Hii ni taasisi ya serikali ama isiyo na kiserikali na majukumu yake hasa ni yapi zaidi?
Mtu akisikia BRELA tunasema BRELA ni taasisi ya kiserikali kwa maana ya wakala wa usajili wa biashara na leseni ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara, ambayo majukumu yake ya msingi kabisa kwamba BRELA inasimamia sheria sita au sajili sita, ambao tunasema kuna usajili wa makampuni ambao unasimamiwa na sheria ya makampuni, kuna usajili wa majina ya biashara ambao inasimamiwa na sheria ya majina ya biashara, kuna usajili wa alama za biashara na huduma, lakini pia kuna utoaji wa leseni za biashara kundi A, lakini pia kuna utoaji wa hataza kwa maana ya miliki bunifu, lakini pia kuna utoaji na usajili wa leseni za viwanda, ambao hii ndio mada kubwa ambayo nitaizungumzia kwa siku ya leo.
Na imeanzishwa ina muda gani tangu kuanzishwa kwa taasisi hii?
Taasisi hii imeanzishwa mwaka 1999 nadhani kwa Disemba, yes.
Na kwa sasa makao makuu yake yako wapi, au iko nchi nzima au mtu anawapataje?
Kwa sasa makao makuu yake yako Posta, mtaa ule wa Shabani Robert, lakini pia tuna ofisi ndogo iko Dodoma. Kwa hiyo na saizi taratibu za usajili zinafanyika kwa njia ya mtandao. Yes, kwa hiyo mtu nchi ina, yani BRELA inahudumia wananchi wote Tanzania, lakini taratibu kwa sasa zinafanyika, sajili zote zinafanyika kwa njia ya mtandao.
Na ukitaka kufanyia usajili kwa njia ya mtandao inachukua muda gani kwa mtu kukamilisha na vigezo, na kama ana vigezo vyote?
Kama ana vigezo vyote nadhani dakika 15 anakuwa amemaliza kufanya usajili.
Naam, sasa unaposema nyinyi ni watu ni wakala wa usajili wa biashara na leseni.
Ndiyo.
Labda ni biashara gani hasa zaidi ambazo BRELA inasajili? Je, ni biashara zote ama ni biashara zipi hasa zaidi?
Ndiyo. Biashara tunasema ni kama biashara kama nilivyojaribu kusema hapo awali kwamba kama ni makampuni, maana yake kampuni inayotaka kufanya biashara lazima isajiliwe BRELA. Kama ni viwanda, maana yake viwanda vyote vinavyotaka kufanya biashara au mwekezaji anayetaka kufanya biashara ya viwanda ni lazima kiwanda chake aje akisajili pale BRELA. Lakini pia labda kama ni alama ya huduma, kwa mfano kama unaona kuna maji Kilimanjaro haya, kwa hiyo ni lazima mtu atakuwa anafanya biashara ya maji, lakini lazima hii logo yake aje aisajili BRELA ili aweze kuendelea na biashara zake.
Mimi tuseme nataka nifanye biashara labda ya kuuza nafaka.
Ndio.
Labda mchele, mahindi, maharage.
Ndio. Ndio.
Na natakiwa kuja BRELA.
Sasa hapo itategemeana kwa sababu ile biashara unaoifanya kwamba unapoanzisha biashara sasa labda ya mchele au umesema mchele au nini? Au yes.
Nafaka tu, nafaka zozote
Kwa hiyo kinachotakiwa pale maana yake wewe utatakiwa uwe na leseni ya biashara. Sasa ndio maana kama nilivyosema pale awali kwamba sisi tunatoa pia leseni za biashara kundi A. Kwa hiyo itategemeana na hiyo aina ya biashara kama ipo kwenye makundi ambayo sisi tunayasajili au iko kwenye zile halmashauri.
Naam, karibu Jacqueline.
Nakushukuru sana Richard na karibu sana Bwana Francis. Mtu anaweza akajaribu kufikiria pengine na tuna FCC lakini pia mko nyinyi BRELA. FCC pia wanalinda pengine hati miliki kwa mfano labda maji ya Kilimanjaro, na nyinyi pia mmesema pia mnayo sheria ambayo mnalinda hizi hati miliki. Zote ni taasisi za serikali. Hapa inakuwaje?
Sasa labda niweze kusema kwamba nani FCC wao wanadili na kumlinda yule mlaji. Kwa maana sisi BRELA kazi yetu ni kusajili hii logo, tunakuwa tumeishia hapo. Kwa sasa kama huyu mlaji au huyu mtu ambaye anakuwa amesajili logo yake kutatokea na changamoto kule kwa wateja. Kwa sasa anayelinda ni huyo FCC. Lakini ningependa siku ya leo mimi nijikite zaidi kwenye mada yangu ambayo imenileta hapa.
Unajua unapokuwa mtoni na una kiu lazima mtu unywe maji. Kwa hiyo leo tegemea tu mchanganyiko wa haya maswali.
Sawa, sawa.
Lakini swali langu jingine, umezungumza vizuri hapo kwenye masuala mazima ya utoaji wa leseni za viwandani pia. Kuna kama sintofahamu hivi, kiwanda ni nini hasa? Kiwanda kina vigezo gani? Na nyinyi ili mtoe leseni pengine mnaangalia nini?
Sawa, kwa naweza kusema kwa tafsiri ya rahisi tunasema kiwanda ni sehemu au mahali ambapo shughuli za uzalishaji wa bidhaa inafanyika, na uzalishaji huo sasa unaweza ukafanywa kwa kutumia mashine au kwa kutumia mikono. Au tunasema kiwanda ni ile hali ya kubadilisha kitu kutoka hali moja kwenda kwenye hali nyingine au kukiongezea thamani kile kitu. Kwa hiyo hicho tunakuwa tunasema ni kiwanda. Kwa mfano Labda mtu anayetaka labda kuzalisha nafaka, maanake kama ni mahindi akiyapeleka kwenye mashine, maanake yale mahindi yatabadilika sasa kuja kuwa unga. Kwa kile tunasema nini ni kiwanda. Lakini pia tunaweza tukaona labda watu ambao wanafanya ile assembly. Unaweza kuwa labda unafanya assembling labda ya bajaji, unatoa zile parts nje ya nchi. Kwa ukishazileta hapa ukiwa unaziunga mpaka kinatoka bajaji, kile tunasema ni kiwanda.
Na nilitamani kufahamu kwa sababu unavyosema na ukitoe kitu kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, inawezekana kuna Watanzania wengi wana viwanda bila wao kujua kwamba vile ni viwanda. Mathalan, tuna mashine za kusaga na kukoboa ziko nyingi tu kila mahali, lakini sio kubwa. Mtu ana mashine yake moja, anasaga mahindi, labda anafungasha unga, anauza unga.
Ndio. Ndio.
Tukianzia hapo, kile nacho ni kiwanda.
Kile ni kiwanda kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeyatoa hapa. Sasa ndio maana nikasema kwenye utaratibu wa utoaji wa leseni za viwanda na cheti cha usajili wa kiwanda kidogo, tutaweza kujua nini mahitaji ya yule mtu akitaka kusajili kiwanda. Kwa hiyo labda tujikite moja kwa moja kwenye mada ili tuweze kuondoa ile sitofahamu kwa Watanzania.
Mimi nafikiri uelezewe kwa undani basi tujue kiwanda kinakuwa labda mzalishaji awe mkubwa kiasi gani, na wale ambao hawajaja pengine mnawafuata ama wanakuja wenyewe. Tuanzie hapo.
Sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba kama mada ilivyokuwa inajieleza kwamba utaratibu wa utoaji wa leseni wa kiwanda na cheti cha usajili wa kiwanda. Tunasema leseni ya kiwanda hii ni aina ya leseni ambayo inatolewa kwa wawekezaji ambao wenye mtaji wa zaidi ya milioni 100 za Kitanzania. Kwa mtu ambaye anataka kuwekeza kwenye kiwanda ambaye mtaji wake ni zaidi ya milioni 100 za Kitanzania, huyo atasajiliwa na kupewa leseni ya kiwanda. Lakini pia cheti cha usajili wa kiwanda kidogo, hiki hutolewa kwa wale wawekezaji ambao mtaji wao unaanzia milioni 100 kushuka chini. Sasa hapa kwenye hawa wa vyeti vya usajili wa kiwanda kidogo nitafafanua kidogo. Ni kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba mtu yoyote ambaye anataka kusajili kiwanda kidogo, mfano anaweza kuwa na mtaji wa shilingi 0 mpaka milioni 5. Kwa huyu naye tunasema atarasimisha kile kiwanda chake na atapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Lakini pia unakuta kuna mwekezaji mwingine ana mtaji wa kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10. Tunasema huyu naye atarasimishwa kwa kusajili kiwanda chake kile kidogo na kupewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Ngoja nirudi kwenye gharama. Yule ambaye mwenye 0 mpaka milioni 5 pale, tunasema naye atarasimisha kile kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 10,000. Lakini yule ambaye mwenye mtaji wake wa kuanzia milioni 10 mpaka milioni 5 mpaka milioni 10, naye atarasimisha kiwanda chake kwa kupewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo na kulipa ada ya shilingi 50,000. Lakini pia tunasema kuna yule mwekezaji mwenye mtaji wa kuanzia milioni 10 au zidi milioni 50, naye atarasimisha kile kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 100,000. Na mwingine mwekezaji anaweza kuwa na mtaji wa kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100, naye atarasimisha kile kiwanda chake kidogo kwa kulipa ada ya shilingi 500,000. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufafanua kwamba cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kinatolewa kwa wawekezaji wa viwanda ambao mtaji wao hauzidi milioni 100. Sio hapo kama nimejaribu kueleza. Kwa sasa tuje kwenye taratibu. Ni nani ambaye anatakiwa kusajili kiwanda? Tunasema mtu ambaye anatakiwa kusajili kiwanda ni either au lazima amesajili kampuni au amesajili jina la biashara au anaweza kuwa ni zile asasi za kiraia au taasisi za kidini. Kwa hayo makundi yote yanakuwa na sifa ya kuweza kurasimisha na kusajili kiwanda chake. Sasa akishakuwa kwa mfano amesajili labda kampuni, hasa na anataka kusajili kiwanda chake, anachokifanya ni kwamba atatumia zile zile taarifa ambazo alisajili kampuni yake, kwa mfano jina la kuingilia kwenye mtandao pamoja na ile nywila, kwa sababu saizi BRELA kama nilivyosema tunafanya sajili kwa njia ya mtandao, na mtu akitaka kusajili kiwanda chake ataingia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Kwa akishaingia pale ataenda kwenye mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao, ataingiza jina lile ambalo jina lake alilosajilia au aliyotengenezea akaunti, ataweka nywila. Akishaingia sasa pale kwenye mfumo ataenda sehemu, ataingia kwenye akaunti yake afu ataenda sehemu ya leseni za viwanda. Akishaenda sehemu ya leseni za viwanda pale atakutana na huduma ambazo ziko chini ya sehemu ya leseni za viwanda, ambapo huduma ya kwanza kabisa pale imeandikwa utoaji wa leseni za viwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwa akisha bofya pale, akishaingia, kitu cha kwanza ambacho kitaamua yeye apewe ile cheti cha usajili wa kiwanda kidogo au leseni ya kiwanda ni mtaji, kama nilivyosema pale awali. Kwa Kwa akiweka mtaji wake labda ni milioni 70, mfumo moja kwa moja utamuonesha kwamba yeye atapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Au akiweka mtaji ambao ni zaidi ya milioni 100, mfumo utamuonyesha kabisa kwamba atapewa leseni ya kiwanda. Kwa hiyo ile akishaweka ule mtaji, ile form sasa itafunguka kwenye mtandao. Ikishafunguka ile form itakuwa na vitu ambavyo atatakiwa, vipengele ambavyo atatakiwa kuvijaza yule mhusika. Cha kwanza atatakiwa, kama ni jina la biashara, ataweka ile namba ya jina la biashara ambayo alisajili. Akishaingiza, akibofya zile taarifa zake, kwa sababu mtu ambaye amesajili jina la biashara au kampuni, taarifa zinakuwepo kwenye register ile ya BRELA. Kwa akishaingiza ile namba ya kampuni, zile taarifa zitakuja, labda jina la kampuni au jina la biashara, nani zile anwani. Baada ya pale sasa ataenda kuchagua shughuli anazozifanya yeye ni zipi. Atachagua ile shughuli, then atajaza sehemu ya ile bidhaa anayozalisha. Akishajaza ile sehemu ya bidhaa anayozalisha, ile form pia itamtaka aweze kujaza uwezo wake wa uzalishaji kwa mwezi au kwa mwaka. Kwa pale atachagua, atajaza kwamba uwezo wake wa kuzalisha labda ni tani labda 1000 au nini, atajaza pale. Lakini kingine kwenye ile fomu ambacho atatakiwa kujaza, malighafi, zile malighafi zake anazitoa wapi na anazinunua kwa gharama shilingi ngapi. Na pale kuna aidha anaweza kusema malighafi zake anazitoa humu nchini Tanzania au anazitoa nje ya nchi. Kama anatoa nje ya nchi, anatoa kwenye nchi gani? Umeona? Kwa hiyo atatakiwa kujaza. Lakini pia kwenye ile fomu atatakiwa kujaza anatakiwa kujaza ajira anazozizalisha kwenye kile kiwanda. Watanzania wangapi? Watu ambao si watu wa kigeni, kwa maana ya watu ambao si wa Tanzania ni wangapi? Kwa akishamaliza kujaza ile fomu sasa atatakiwa ile ai download. Akisha download ile fomu yake na atasaini na kuweka sahihi, kwa maana yanakubaliana na zile taarifa ambazo yeye amezijaza pale kwenye mfumo. Akishakamilisha sasa pale kutatakiwa kuwa na viambatanisho ambavyo ataviambatanisha wakati anaomba cheti cha usajili wa kiwanda au leseni ya kiwanda, kwa sababu utaratibu ni zile zile, hata maswali au hiyo fomu, iwe unaomba leseni ya kiwanda au unaomba cheti cha usajili wa kiwanda kidogo, ile fomu yale maswali yake ni yanafanana, yani hayana utofauti. Kwa hiyo na pia pamoja na kwenye vile vigezo au vitu ambavyo anatakiwa kuambatanisha pale, vyote vinafanana, uwe unaomba leseni ya kiwanda au unaomba cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho atatakiwa kuambatanisha ni ile form sasa. Sasa umeshaipakua, umedownload, umeipakua, umesign, umeweka na tarehe. Lakini kitu cha pili ambacho anatakiwa au kukiambatanisha ni uthibitisho wa mahali ambapo kiwanda chake kipo. Uthibitisho sasa unakuwa na nyaraka. Kuna nyaraka kwanza inaweza kuwa ni hati ya ardhi, kwamba ile right of occupancy. Lakini ambapo kwenye ile hati sasa, ile hati ya ardhi inakuwa imeeleza matumizi ya ile ardhi. Sawa, ambao matumizi mara nyingi ya hivi viwanda au sisi viwanda tunavyovisajili ni kwamba lazima viwepo vile viwanda kwenye maeneo ambayo yametengwa mahususi kwa ajili ya viwanda, kwa sababu huwezi ukatoa kiwanda chako kwenda kukiweka sehemu ambapo ile ardhi ni ya makazi au ni ardhi kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo ile ardhi ambayo wewe unapoenda kuanzisha kiwanda chako ni lazima iwe ni ardhi ambayo imetengwa mahususi kwa ajili ya viwanda.
Naomba nikukatishe kidogo, tukaribishe simu wakati sisi tukiendelea kujadili hapa studio ili kutoa nafasi pia pamoja na watazamaji wetu nao kuweza kuuliza maswali ama kuchangia kwa kile ambacho tunakijadili kwa wakati huu. Mtazamaji wetu wa ITV, wakati tukiendelea kujadili hapa studio, pia nawe ni nafasi yako kushiriki pamoja nasi kwa njia ya simu 0759 427 888, 0759 427 888. Tupigie simu kama una maswali, ushauri ama kile ambacho unataka kuchangia kwa kile ambacho tunakijadili hapa studio katika siku ya leo, mada ikiwa inazungumza taratibu za utoaji wa leseni za viwanda pamoja na usajili wa kiwanda kidogo, pamoja na cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Na kwenye laini kuna mtazamaji wetu anaitwa Sudi kutoka Mbagala. Sudi kutoka Mbagala, habari za asubuhi.
Salama, mmeamkaje?
Salama, karibu sana.
Nilikuwa nimemsikiliza huyu bwana.
Naam.
Ndio, lakini sasa katika kumsikiliza huyu bwana
Naam.
tu sisi inaonekana sasa hivyo viwanda sijui ni vikubwa, lakini sasa kwa viwanda vyetu vidogo tunavyojua huku mtaani ni ngumu sana kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda wangejaribu kuangalia, kwa sababu kiwanda kama mashine ya unga haizidi milioni 3.
Umeona, milioni 3, 4, mkiwa na mtaji wa 50,000 70,000 unauza mahindi na unasaga, unauzia watu mahindi, maisha yanaendelea. Sasa mtu kama huyo atasajiliwa na yeye na hao watu?
Mtaalamu yuko hapa atatoa majibu hayo.
Inatakiwa labda kuwe na kiwango, waseme mtu atakayeanzia milioni kadhaa ndio asajili, wa hivi asisajili, wa shilingi 500,000 milioni 2 asisajili. Basi, lakini sasa process wanaileta ni kubwa sana kiasi kwamba kwa Mtanzania hiyo ni ngumu sana kuelewa hiyo kitu sasa hivi.
Naam, asante sana.
Nashukuru kuchangia.
Shukrani sana Sudi kwa simu.
Asante sana. Nadhani ni labda nimjibu kwa maana ya yeye anazungumzia kwamba kwa mtaji ni mkubwa zaidi au sijamuelewa.
Amesema mashine ya kusagia unga ile inaweza kuwa ni milioni 3.
Yes. Ndio.
Lakini pia mtaji wa mahindi labda ni 50,000, akasaga, akapaki na akauza.
Ndio. Ndio.
Kati kundi hilo katika swala zima la usajili, kwa nini msiseme tu kwamba kundi hilo labda mweke labda kiasi fulani kuanzia juu hapo ambacho ndipo watakuwa kwenye usajili?
Ndio. Na ndio maana nikasema pale mwanzoni kwamba vyeti vya usajili wa viwanda vidogo vinatolewa kwa watu aina gani, na ndio maana nikataja kwamba vinatolewa kwa wale wawekezaji ambao mtaji wao uzidi milioni 100, na nikatoa ufafanuzi nikasema inawezekana wewe ukawa mwekezaji una mtaji wako unaanzia 0 mpaka milioni 5, na tukasema na wewe pia kama unafanya kile ambacho nilichokisema kwa maana ya kukibadilisha thamani kitu kutoka fomu moja kwenda fomu nyingine, maana yake kile ni kiwanda. Lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba unakuta vile viwanda vingi ambavyo labda vya kusaga unga viko kwenye makazi. Kwa lakini vile vinatakiwa kurasimishwa, na mara nyingi sasa unakuta kwa mfano kuna ipo sheria inaitwa sheria ya mipango miji ya mwaka 2018 ambayo yenyewe inawapa wale maafisa mipango miji. Ndio maana nilikuwa najaribu kwenda kuelezea kwenye viambatanisho ni nini tulikuwa tunataka. Kwa sasa labda ningemaliza pale alafu tutakuwa nimemjibu yule swali lake, lakini yes, kulijibu ni kwamba kwa ile sheria sasa ina kwa sababu nimeeleza mwanzoni kwamba ili kiwanda kiweze kusajiliwa ni lazima kiwepo kwenye maeneo ambayo yamepangwa kwenye matumizi ya viwanda.
Unaweza kumjibu swali lake alafu tukaelekea kule.
Lakini kwenye ile sheria kuna kimetoa kama mwanya fulani ambao inasema kwamba wale maafisa mipango miji wanaweza sawa wakaidhinisha vile viwanda. Yaani kuna orodha ya viwanda ambavyo vinaweza kuwa kwenye makazi lakini vikarasimishwa kwa kuzingatia kwamba vile viwanda haviwezi kusababisha labda pollution kwa watu au uharibifu wa namna yote kwa watu. Kwa wale pia wana nani. Kwa sasa kwenye viambatanisho pale ndio maana nikasema kwamba mtu atatakiwa kuwa na hati ile ya umiliki wa ardhi ambayo itasema matumizi ya ile ardhi au mkataba wa eneo lile, mkataba, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa amepanga eneo. Kwa kama amepanga akituletea sisi mkataba, pengine tunaweza tukamtaka atuletee pia hati, au kama hana huwa tunamuomba alete barua kutoka kwa maafisa mipango miji wa halmashauri husika. Kwa hiyo yeye sasa ndo ataconfirm, atasema kwamba labda kiwanda ambacho kinajulikana kwa jina 1 2 3 kipo kwenye maeneo au kinafaa kupewa leseni ya kiwanda na hakiwezi kuleta madhara kwa watu wengine. Kwa vile na venyewe vinatakiwa kurasimishwa na kupewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo.
Kabla sijakwenda kwa mwenzangu Jacqueline Silemu, mtu anaweza kujiuliza cheti cha usajili wa kiwanda kidogo, kwa nini mtu awe na hiki cheti?
Ndio. Anatakiwa awe na kile cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kwa maana ya kuwa rasmi. Kama nilivyosema, ni aina tu ya umiliki wa kuonesha kwamba wewe unamiliki kiwanda. Ndio maana nikasema wale wa viwanda vikubwa watapewa leseni ya kiwanda na hawa wa viwanda vidogo wao watapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwa hiyo
Endapo sitakuwa na hiki cheti na kiwanda kidogo, nini kitatokea?
kwa mujibu wa sheria ni makosa kwa mtu yoyote kuanzisha kiwanda pasipo kuweza kukirasimisha au kukisajili na kupewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwa hiyo unaweza, ni kosa na unaweza ukafikishwa mahakamani na kuweza kulipa faini. Kwa hiyo ni kosa.
Jacqueline, karibu.
Nataka kuuliza Bwana Francis hapo pengine kwa tathmini ya haraka haraka ni Watanzania wangapi wana elimu hiyo kwamba kufanya hivi ni kosa, kutokuwa na hicho cheti ni kosa vile vile?
Kwa sasa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA inafanya uhamasishaji wa kutoa elimu wa namna gani sajili zake zinafanyika.
Mathalan sajili ya leseni za viwanda. Kwa mfano tuko hapa tunatoa elimu pia kwa wasikilizaji wanaonisikiliza wataweza kujua kwamba labda pengine mimi nina mashine, kumbe ni kiwanda hiki, labda mashine ya kusaga ni kiwanda. Lakini pia tunafanya uhamasishaji kupitia maonyesho mbalimbali kwenye vipindi pia vya redio, lakini pia sisi wenyewe kama wasajili huwa tunafanya ukaguzi elimishi wa viwanda ambao tunapita kwenye mikoa mbalimbali kufanya ukaguzi wa vile viwanda na tunatoa elimu ya namna gani wale watu wenye viwanda vidogo wanaweza wakavirasimisha na vikawa rasmi.
Karibu Jacqueline.
Na labda angeendelea pale alipokuwa ameishia kwamba kushapakua ile fomu, kama unaelezea pale labda ulete ile leseni ya eneo husika. Hatua malizia ile hatua kwamba itakuwaje.
Sawa. Kwa kama nilivyojaribu kusema kwamba sasa umeshajaza ile fomu ya majumuisho, baada ya kuwa umejaza ile fomu ya majumuisho sasa utaipakia kwenye mfumo. Ukishaipakia kwenye mfumo utapakia na viambatanisho kama nilivyokuwa nasema kwamba uthibitisho wa eneo kilipo kiwanda chako, ambao nikasema utatakiwa kuwa na hati ya ardhi, ambapo kwenye ile hati ya ardhi itakuwa imeonyesha matumizi ya kile kiwanda. Itasema labda matumizi ya lile eneo ni kwa ajili ya viwanda vidogo au ni kwa ajili ya viwanda. Lakini nikasema pia kama hauna ile hati utatakiwa uambatanishe mkataba. Ule mkataba wako utasema kwamba labda lile eneo ambalo wewe umeweka kiwanda chako ni eneo la viwanda, au kama hauna utatakiwa utuambatanishie barua kutoka kwa mamlaka ambazo zinahusiana na mambo ya ardhi. Kwa mfano nikasema wale watu wa mipango miji, kwa wao kwa sababu wana sheria yao ile, watasema kwamba kile kiwanda ambacho kipo eneo fulani kinafaa kwa matumizi ya viwanda, kwa utapakia sasa ile barua. Lakini kingine ambacho anatakiwa kuambatanisha ni andiko la mradi, kwa maana ya business plan. Sasa lile andiko la mradi linaweza kaa lina sio kubwa sana, likawa limebeba tu vile vitu vya muhimu. Kwa mfano inaweza kuwa limeeleza mmiliki wa kile kiwanda ni nani. Kwa kama ni jina la kampuni atasema pale ni jina la kampuni, ni kampuni fulani ambayo ilisajiliwa na kupewa namba ya usajili hii, wamiliki ni fulani and fulani. Lakini pia kwenye lile andiko la mradi atatuandikia kile kiwanda kiko sehemu gani, kwa sababu unaweza kuwa umesajili kampuni, ofisi iko Temeke, lakini kiwanda chako kiko Mkuranga. Kwa hiyo sisi tunataka lile eneo physically ambayo kiwanda chako kiko pale, utasema kiwanda chako kiko sehemu gani. Lakini pia utasema mtaji. Na ninapozungumzia mtaji hapa lazima niweke sawa. Mtaji tunaozungumzia hapa kuna kuwa na ile pesa taslimu ambayo uko nayo, lakini kutakuwa na ule uwekezaji wote. Kwa mfano kama ni ile ardhi au ile jumba, kutakuwa kuna furnitures, kuna mitambo, kuna kwa ukijumlisha zile gharama zote ndio tunasema kiwango cha uwekezaji wako kile. Lakini pia utaonesha soko. Sasa wewe bidhaa unayoizalisha unaiuza wapi? Lakini pia utaonesha bidhaa yako ambayo wewe unazalisha ni bidhaa aina gani. Lakini pia utaonesha uajiri, kwamba umeajiri watu wangapi, Watanzania wangapi na watu wa kigeni ni wangapi. Kwa hiyo hilo ndo andiko la mradi kwa ufupi ambavyo vitu tunaviangalia. Kwa hiyo ukisha kuwa na hilo andiko la mradi na lenyewe utaliambatanisha kwenye maombi yako. Kwa hiyo ukishaambatanisha sasa maombi pale kwenye mfumo, ule mfumo utakutoa sasa kwenye viambata, itakupeleka sehemu ya malipo. Kisha kupeleka sehemu ya malipo, wewe utachagua aina ya malipo ambayo unataka kufanya, kama ni kutumia kwa benki au kwa simu. Kwa hiyo ukishaenda pale ukibofya, utatengenezewa sasa tunasema nini ni anka la malipo, invoice, ambayo ile itakuwa ina namba ya malipo kwa maana ya control number. Ukishalipia sasa lile ombi lako litahama kutoka kwa mteja litakuja kwetu. Kwa likishakuja kwetu sasa, afisa yule ambaye yuko kwenye dawati ataweza kuchakata sasa lile ombi la yule mteja kwa kuangalia zile taarifa ambazo amejaza kwenye mfumo, kwa maana ile fomu ya majumuisho, na kuangalia vile viambata ambavyo yule mtu ameambatanisha. Je, eneo ambalo amesema kiwanda chake kipo liko sehemu ambayo ni ambayo limepangwa kwa matumizi ya viwanda. Je, mtaji ambao umeujaza kwenye mfumo na mtaji ambao ameweka kwenye lile andiko lake la mradi vinaendana? Kwa sababu unaweza kukuta kuna wakati mwingine mtu anazalisha kitu fulani, alafu nakuta kwenye mfumo pale labda amejaza kaandika mtaji moja, na mfumo unampelekea unampa invoice labda shilingi 10,000. Kwa sasa wewe kama afisa unamrudishia lile ombi, unamwambia arekebishe mtaji kutokana na aina ya shughuli au bidhaa ambayo yeye anazalisha. Kwa hiyo baada ya kuwa tukishaona zile nyaraka zake na kila kitu kiko sawa, basi yule afisa ataweza kulikubali lile ombi na kulipeleka sehemu ya mwisho ya maamuzi. Kwa kwenye maamuzi pale lile ombi likipitishwa na yule mtoa maamuzi, basi cheti kitatengenezwa moja kwa moja automatically kwenye mfumo na kitaenda kwenye akaunti ya mteja, ambao mteja naye atakipakua kutoka kwenye akaunti yake, iwe ni leseni au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo, atapakua. Kwa hiyo hana haja ya kufika mpaka ofisini ndio aje achukue cheti chake, hapana. Akiwa kule kule kwake, akiingia kwenye akaunti yake ataweza kupakua Cheti chake.
Naam, na tangu umeanza kufanya hili zoezi, wito unauonaje kwa wananchi katika swala zima la kujisajili?
Ndio.
Pia Jacqueline, nilikuwa na swali.
Labda ataunganisha hapo, wanahakikishaje? Jacqueline anasema nina milioni 30 na milioni 40.
Ndio.
Mnajuaje kama nimedanganya ama ni ukweli?
Naam.
Taunganisha hapo, muda wetu sio rafiki.
Unawezaje kujua kama labda mtu kwenye mfumo ameandika milioni 30?
Ndio.
Kumbe labda ana milioni 40. Mtajuaje? Mnawezaje kujua? Na masuala ni ya kimfumo zaidi katika mawasiliano.
Yaani kwenye mfumo ameandika milioni 30, si ndio? Alafu kumbe kwenye mtaji wake ni milioni 40. Kwa maana sisi tunachokifanya tuna dili na kile alichokiandika kwenye mfumo na zile nyaraka ambazo ikaambatanisha. Mfano ndio maana nimekuambia kwa maana ya kama andiko la mradi ambao atakuwa amesema mtaji wake ni kiasi kadhaa. Lakini mara nyingine huwa tunaenda kufanya ukaguzi tukiwa tuna mashaka na kile kitu anachokifanya. Huwa tunaenda site moja kwa moja tunaangalia, basi tunamshauri kwamba bwana, kutokana na uwekezaji wako hapa tunaona hiki kiwango ulichokiweka hakiendani na kile ambacho unakizalisha.
Naam. Wito wako nini kwa Watanzania na wananchi kwa ujumla ambao mpaka sasa wanatakiwa wapate cheti cha usajili wa kiwanda kidogo lakini hawajafanya hivyo?
Wito wangu mkubwa kwa Watanzania ni kwamba wanatakiwa wahakikishe wanarasimisha viwanda vyao kwa kusajiliwa BRELA, kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, kwa sababu zipo faida nyingi sana ambazo mtu ukiwa umerasimisha kiwanda chako utaweza kuzipata kama wewe mmiliki wa kiwanda. Mfano, moja ya faida tunasema ni kwamba ukiwa umerasimisha kiwanda chako kinakupa fursa wewe ya kuweza kukopesheka kwenye mataasisi haya ya kibenki. Lakini pia kama umerasimisha kiwanda chako inakusaidia wewe kwa mfano unakuta kuna watu wengine ambao wanaingiza tuseme malighafi kutoka nje au mitambo kutoka nje. Kwa hiyo ile inakusaidia wewe kupata punguzo la ushuru wa forodha.